Wafanyakazi wa sekta mbalimbali wamekumbushwa umuhimu wa kujiwekea akiba itakayowasaidia kujiimarisha kiuchumi badala ya kutegemea mishahara ya mwisho wa mwezi ambayo haikidhi mahitaji ya kila siku. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL, Mhandisi Ladislaus Matindi, wakati wa uzinduzi wa ofisi za ushirika wa kuweka na kukopa SACCOS ya wafanyakazi wa shirika hilo jijini Dar es Salaam. Ameweka wazi kuwa uamuzi huo wa kuanzisha SACCOS hiyo ndiyo njia sahihi ya kuwawezesha kujikwamua kiuchumi ikiwa watazingatia masharti waliojiwekea wao wenyewe tofauti na vyombo vingine vya kifedha.
Tunakuwa na chombo kwanza ambacho tumekianzisha sisi wenyewe, pili tumekiwekea masharti sisi wenyewe ambayo hayalengi kutengeneza faida kubwa, lakini yanalenga zaidi kutufacilitate sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweka viwango vya riba ambavyo ni rafiki, kuweka viwango vya ukopaji ambavyo ni rafiki, lakini pia hata kuwa na uhuru wa kwamba nichangie kiasi gani kutokana na wewe mwenyewe na uwezo wako.
Katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa SACCOS hiyo Jose Munisi aliwaeleza wanachama mwelekeo wa ushirika huo na matarajio yake, huku baadhi ya wafanyakazi wakieleza namna walinufaika kwa kipindi kifupi toka kuundwa kwa ushirika huo.
Ndani ya mwaka mmoja ujao tunatarajia kuwa na bidhaa nyingi zaidi ambazo tunatarajia zitakuwa zinazidi kukuza maisha ya kila siku ya kila mwanachama na kuyaboresha. Kwamba tunatarajia kuwa na mkopo ambao mtu anaweza akachukua mkopo kwa kiasi kidogo alichonacho kulingana na saving alizonazo akakopa gari.
Na nafurahi sana kuwa mwanachama wa ATCL SACCOS kwa sababu nimepata faida nyingi ikiwemo mikopo ya haraka, lakini pia ninaweza kutunza fedha zangu katika mikono salama kutoka ATCL.
Mimi kama mimi nilikuja nikaja nikajua kuhusu mambo ya ATCL SACCOS kipindi nilipotokezewa na shida. Ndo hapo ndo nilijua umuhimu wa kuwa na SACCOS.